Baraka iko gharama, kirathimo ni kiri thogora. Ukiona mtu amefika pahali penye amefika, usimuone tu ametoka na huku kwa Baramwezi akalanji. Hapana, ametoka mbali. Na kama mtu ako mbele yako, kubali yaishe, uende ukatafuta mbinu za kukua kama yeye. Otherwise kufikiria ati wewe utashinda huku kwa social media, sijui kwa nini, kwa nini ukijifanya vyenye wewe unajua. Wacha nikwambie, wacha kutuonyesha vyenye unajua, tuonyeshe wewe umefanyia watu nini, tuonyeshe umefanya nini. Kama saa zingine naonaga mapasta wengine wakitoana kwa neema, kama mtu mwingine ako mbele yako, kumtoa ama kwenda kuongea mambo baya kumhusu, na ile mambo yote unaongea ni uvumi tu. Wacha nikwambie, hiyo ni kama kutoa bamba yako kwa mama yako juu. Wacha kuongea mambo ya yule mtu mwenye ako mbele yako as long as unajua ni jina unataka kumharibia, ama wewe unataka sasa ujiletalete mtoshane. Wacha nikwambie kitu, hautakaribia kukua yenye unaongeaga mabaya juu yake. For instance, kama sisi Comfort Homes, mnaonaga zile video zote nafanyaga nikiwa kwa ofisi, mnaonaga zile title zote na waandikiaga nikikuja nimebeba, nikiwaonyesha Mungu amenijalia tumewatolea kind of these titles. Umeona mimi nikikuonyesha hata nikiendesha tinga nikikatia watu mabarabara. Saa hii niko hapa Mombasa, saa hii nimeamka kuona shamba ndivyo niweze kununua tulete biashara yetu hapa Mombasa. Kweli kweli, kusema ukweli, unaweza nilinganisha na mtu mwingine mwenye anashindana kwa hoteli? Kweli unaweza nilinganisha na mtu mwingine mwenye hujawahi kumuona hata akisema anauza mashamba? Kweli unaweza kunilinganisha mimi mwenye niko na anji ya kupatia watu mashamba mingi iwezekanavyo? That is why mimi saa zingine naonaga influencer hawezi fanya kazi kama mimi. Mimi najifanya ka influencer kadogo. It's not easy. Acha nikwambie, angalia ile masaa yenye mtu kama mimi saa 10 yule director wa kampuni ya kuuza mashamba yenye huwezi kuja kwa ofisi umkose. Mimi ndiye tu director wa shamba mwenye anaenda direct kwa customers wake, na hakuna kampuni ingine ya mashamba unaweza kuta director akiongea. Hao wengine ni kujifanya venye wako na suti na tai, wanaongea ni kama sister za Yesu, na huko ndiko moto inakupelekea penye unaona ni nini pametulia. Ile kitu iko, mimi hakuna mtu naharibia biashara yake, na zote kazi yetu ni kuuza mashamba. Kama mimi nauziaga watu wa bodaboda mashamba, mimi hata nikigawa shamba yangu 20 by 30, wachana na mimi, niko na title ya hiyo shamba, na ni vyenye nimeona nilete watu wengi kwa shamba, watu wengi iwezekanavyo kwa shamba yangu, sababu nikiuzia mtu kiwanja maybe ya quarter hawata afford. Na mimi target yangu mimi, maybe my calling kwa hii kazi ya kuuza mashamba, niuze niweze kutimizia kupatia watu wengi iwezekanavyo kwa kuishi. Sasa wewe kama ni mdosi na unauziaga mashamba zako, unauzaga kwa sababu unataka kuuzia watu kiasi fulani, si mbaya na ni mzuri, lakini ile kitu iko, our way of doing things ni tofauti, na usinishauri. Tumejuliania na wewe kwa mashamba, hata kuko na possibility wewe umekuja juzi, wacha kiherere, hata hauna project zingine mbili zaidi ya mbili. Mimi niko na project 160, ukuje nikuonyeshe nimenunulia watu mashamba watu 160. Sasa kama niko na project 120, 160, wewe uko na tu project tuwili, utanishauri nini? And maybe it's your mediocrity, sababu kazi yako ni kushindana kwa hoteli, mambo yako ni kushindana ukiongea mambo ya kazi hazikuhusu. Hebu niangalie vizuri uone kama mimi ushawahi kuniona nikiongea mambo kwa social media, mambo ingine isipokuwa ni mashamba.
Wacha nikwambie kitu, wewe hautafikia kwenye wako mbele yako walifikia, na hao watu sio wenye wamejiweka hapo, ni Mungu. Na mimi nitaendelea kuuzia mama mboga shamba, hata kama ni ya 20 by 30, hata kama nitauzia ngiri 100, inakuhusu nini? Bora ile kitu yenye nafanya ikuwe ni kitu chenu na watu wanaenda kuishi hapo na familia yao. Sababu kama saa hii naendaga naangalia shamba zingine, naona maybe nikikata hiyo shamba ikuwe kubwa itachukua muda sana kwenda, na mimi my calling, ile calling yenye nikianza hiyo biashara tuliambiana na Mungu niweze kuleta watu wengi iwezekanavyo, niweze kuwapatia boma mingi iwezekanavyo. Sasa hizo stori zingine unasikia huku watu wakiongea, me I don't care, I don't mind. Ile kitu iko, customer wangu are they contented? Na customer wangu ni very contented. So nawaomba nyote mkuje mnunue mashamba sasa hapa kwa Comfort Homes sana, na saa hii tuko Mombasa, tumeleta watu wa tuktuk huku, watu wa nduthi huku, tuweze kuwapatia makao sana, na in Kenya hakuna pahali hatutaenda. Wacha hivyo, the same case na kukopesha pesa. Mimi ile kazi nafanyaga nasemaga hiyo kazi ni ya Mungu, si yangu, na my calling ni hawa watu wadogo, hawa watu wadogo, hawa watu wadogo. Nitahakikisha kila mtu mwenye anataka, hata akitaka nimpe, nitampatia bure, sababu sio mimi nitabaki hii dunia nizime taa. Hapana. Sasa watu wengine kiherehere mingi, kiherehere mingi, na kazi yao ni ushawahi kuona tule tumzee wenye tunamalizaga chai kwa hoteli tunajifanya tujuaji. Sasa maendeleo haiwezi kukuja hapo sababu ya tusiasa twenye hatuna miguu. Wacha nikwambie kitu, kujeni mnunue mashamba kwa Comfort Homes, na mimi sitawaleta down. Asanteni.